Music.
Vipi dada?
MTB Music.
Oh, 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 mgeni. Ah, mgeni. Oh, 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 mgeni. Ana bahati mbaya. Oh, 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 oh.
Mbona kama polisi? Viatu vipi umepeleka wapi?
Kuna mtu hapo alikuwa anikimbiza, kwa hiyo nilipokushana ndo nikaamua niache viatu ndo
Usalama upo lakini?
MTB Music.
Eh, usalama upo.
Pole lakini.
Ah, asante.
Ah, sawa.
Unaweza kusikilize
Nikusikilize nini bana? Nimekwambia nini?
Taratibu. Unajua mimi
Hivi ujue mume wangu wewe ni mtu mzima humu ndani.
Sikiza kwanza, unajua heshima yangu kama mimi ni mwenyekiti wa sikiliza mtaa. Watu wamenichagua. Sio unaona mimi nalewa leo, watu wananiheshimu kwa elimu yangu mpaka naongoza pale. Unaniharibia.
Sio ninakuharibia tena, umenikera, nadhani umeniona mimi. Si ndio? Wewe wakuniletea mgeni? Umeleta mgeni from nowhere. Mimi najua nini? Nimetoka zangu huko narudi ndani kuna mgeni. Uliniambia? Unaniletea ndani mgeni bila taarifa. Mimi nakuja nyumbani nakutana na sura ngeni. Mimi nyumbani kwangu nakutana na sura ngeni. Unanisikia?
Ah, no, no,
Hii naondoka, naelekea saluni.
Sasa
Nitakavorudi baadaye. Kama mimi ni mke wako, humu ndani tunabaki hawa. Huyo mgeni nikirudi sitaki nimkute. Hahe, tutaelewana. Ase.
Mami, baby, sweetie, honey. Leo zote kazikataa. Huwa anajua.
Ah, mwenyekiti kijana, mwenyekiti mwenye vibredi.
Nakupenda sana kijana wangu kwamba unachapa kazi na tumepewa jukumu hili ili Watanzania na watu wetu wa mtaa huu wafurahi.
Na kweli kweli.
Vipi?
Bwana hapa kuna kitu kinanisumbua sana.
Nini?
Naona hata email zimetumwa hapa zinanisumbua sana. Za watu wale.
Sasa sikiza, kuna invoice hapa umeona?
Mm.
Acha sema hizi achana nazo, nitamalizana nazo.
Sawa sawa.
Umeshaandika wale watu wote wa maji
Nimeandika na wale watu wa nini wale nini wanaogombea ile eneo la wazi lile pia.
na wale wenye migogoro?
Wale bwana, kiukweli jinsi ya kuwafidi katika nani pale katika production imesumbua kidogo. Labda kidogo ungenisaidia. Waga hii mashine inanisumbua mwenyekiti bwana.
Ah, okay.
Hii mashine inanisumbua sana.
Sasa nikwambie kitu, wale wa migogoro wale lazima tuwashughulikie, kwa sababu lazima wapate haki yao.
Ndio.
Mimi kama nimepewa jukumu hili, lazima nisimamie mtaa wangu ukae vizuri, na nakuamini wewe na Watanzania na watu wetu wa mtaa huu wametukubali sisi. Wengi wameshindwa kuyafanya haya, lakini tumeaminiwa kwa sababu sisi tuko tayari, tuna uthubutu wa kufanya hivi. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Lakini hapo hapo mwenyekiti, shida wananchi wako hasa ule mama Mwajuma pale anaongoza kweli kwa kuandaa migomo ya ajabu ajabu, hata ukiita vikao msumbufu.
Siku zote unapokuwa
Yaani shida ndio iko hivyo.
siku Siku zote unapokuwa una umuhimu lazima upingamizi uwepo. Achana nayo, hizo ndio changamoto za kazi. Sasa kuna jambo moja nataka nikwambie, ngoja tuache na hii kazi kwanza.
Ndio.
Hapa nataka niongee jambo moja hapa.
Mwenyekiti.
Nimetulia lakini kaona wewe ndio mshauri wangu.
Ndio mheshimiwa.
Bwana mjibu bwana. Kikubwa kinachonitesa mimi ni yule kijana ambaye nililetewa pale na nikampokea, naamini kabisa wewe ndio ukawa sababu ya kuniletea, na mimi nikampokea nikamweka kwangu.
Kijana yupi sasa? Maana pale wanakuja wengi pale.
Yule ambaye alipotea.
Yule aliyeibiwa kule si Mbezi kule.
Yeah.
Okay.
Mimi nikaona isiwe tabu sana. Mimi nikaona tu cha msingi na cha sekondari nimpeleke kwa yule aliyoniletea, kwa sababu pale nyumbani kuna malumbano na mimi siwezi nikamweka mtu ambaye akawa analetea malumbano na mke wangu. Mimi na heshima zangu.
Kuna tatizo kwani na shemeji?
Aya, sasa mambo ya nyumbani tena, nataka aondoke yule. Kwa hiyo hapa nataka tu nimpeleke kule kwa yule aliyoniletea.
Yule kijana ambaye mmeokota kule. So kijana wa mzee nani sio pale ambaye alikuja alinikuta mimi nikamfikisha hapo kwa ofisi.
Huyo huyo. Kwa hiyo ndio nitakifanya hivyo. Sasa kitu kimoja, kwa hiyo fanya hivi. Fuatilia mambo mengine, lakini nimekupa taarifa ili ujue tunafanyeje. Lazima nimpeleke pale.
Mwenyekiti yule mzee hajaleta bwana ile 10% zetu. Kwa sababu unakuwa unafanya kazi.
Sasa hilo ndio tatizo. Wanashindwa kutambua sisi tunajitolea. Lakini kuwa na amani, kama tumejitoa kwa ajili ya wananchi, naamini Mungu atakuwa pamoja na sisi.
Hamna shida. Fanya tu kazi.
Vipi, ushakula?
Ndio anakusubiria kiongozi wangu ukija mimi na usubuhi kutoka mbona nimefungua ofisi hapo niliponiachia majukumu ndo sijatoka ndo mpaka wanafika.
Basi fuatilia mambo afu pita kwa yule mama yetu pale. Mimi vile vile kama jana.
Ama sivyo?
Usisahau kufuatilia pale, kuna lawama pale, kuna mtaro leo nimefanya research, kuna maji yanakuja.
Afu si ule kwa ule mzee ambaye kafungulia bomba lake la maji taka pale.
Tujue tatizo ni nini? Kuna tena nataka nimjibu. Tatizo ni nini pale? Hebu kamuulize.
Sasa mpaka nitakapofika pale nitakuja nikupe ripoti. Hamna barua zingine zote labda za kufikisha kwa wananchi.
Sawa. Hapa sana sana ni taarifa tu, taarifa tu.
Basi hamna shida, ngoja nifanye kama ulivyoniagiza mwenyekiti.
Haya.
Kazi njema mwenyekiti.
Fanya hivyo. Okay.
Ah, mgeni, oh, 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 mgeni ana bahati mbaya. Mgeni, mgeni, mgeni ana bahati mbaya.
Ni bora tumekutana hapa. Kuna msumbufu huyu. Mwambie nampigia. Nakupigia. Bora tumekutana. Kuna kuwa siku hizi mbili tatu tujakutana kabisa mimi na wewe. Mimi niko pilika pilika na kazi zangu, na unajua kwamba kazi yangu ni ya heshima kubwa, kuwatumikia wananchi. Cheo nilichopewa sio kidogo. Cheo nilichopewa mimi sio kidogo. Ni kikubwa tu. Naona kama hivi busy. Nahitajika ofisini, nahitajika wapi? Usinichukulie kidogo kidogo, mimi elimu kubwa ipo hapa. Watu wamekosa hii nafasi. Lakini kikubwa zaidi mimi nilikuwa nakutafuta kwa jambo hili moja. Kwangu hapa kaliki nagombana na mke wangu kwa ajili yako wewe.
Kisa nini mwenyekiti?
Nyumbani hakuna maelewano, vurugu vurugu. Tatizo ni wewe. Nikaona isiwe tabu. Na una kosa kubwa, haya ni mambo tu ya ndani mimi na mke wangu. Lakini sitaweza kuishi bila kuelewana na mke wangu ambaye yeye ndio faraja yangu. Sikiliza kijana. Kwa kuwa wewe ni mdogo wangu, nataka nikurudishe kwa yule ambaye alikuleta ili uishi kwake. Kwa sababu kuishi kwangu mimi kunaleta matatizo kutokuelewana na mke wangu. Kwa hiyo mimi naona tu isiwe tabu sana, na maisha bado yataendelea kwa sababu yule ni bachelor, mtakaa kwa amani, utafanya mambo yako ili mimi ndoa yangu isije ikafa. Sawa kijana?
Lakini tambua wewe ni mwenyekiti.
Sasa mwenyekiti sio tatizo, na nimetenda mwenyekiti wangu na nimekusaidia. Je, nilikutupa? Kwa hiyo tayari katika siku nilizokuacha najua tayari ushakuwa mwenyeji, una marafiki kama yule mlivyokutana.
Hamna.
Basi tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Mimi na wewe twende huko huko. Kama hivi ulipotoka mimi ndo nakuelekea. Turudi kule ili nikukabidhi kwa yule kijana. Mimi najua mambo yataenda sawa. Kuna tatizo?
Hakuna tatizo mwenyekiti. Nitasema nini ama nitafanyaje? Na ushaamua.
Wewe mtoto wa kiume jikaze bwana.
Sawa, haina shida.
Twende bwana.
Mgeni, mgeni, mgeni ana bahati mbaya.